Uhali gani msikilizaji, karibu sana LODNESS Enterprises kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Siku ya leo msikilizaji, nimekuletea utengenezaji wa sabuni za miche ukiwa nyumbani pale. Kwa karibu sana, subscribe, like, share pia. Mimi naitwa Mwalimu_Almasi. Kwa twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Msikilizaji, sio lazima utengeneze lile box la mbao. Unaweza ukatumia lile box la take away, lakini uzuri mmoja ni kwamba ukitumia hili box umekwepa zile gharama za kutengeneza box la mbao, kwa sababu box la mbao lina gharama kubwa. Kwa hiyo hapa nalipaka mafuta hivi ili kwamba lisije likang'ang'ania sabuni pembeni. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni kutumia akili. Sio lazima uingie kwenye gharama kubwa ndio utengeneze sabuni, hapana. Kwa hiyo twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kumbuka kwamba hapa nimeshapima mafuta yangu haya hapa kwenye ndoo meusi. Hapa ninaanza kuchota caustic solution, then ninachanganya na yale mafuta. Na hapo reaction ndipo huanza kutokea. Unaweza kuona sabuni imeanza kupatikana. Hii rangi inaanza kuwa kama kaki fulani hivi. Hii ni caustic msikilizaji. Niliamua kutumia hiki kipimo siku ya leo ili kutoa bidhaa ambayo mimi ninaipenda. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hapa nachanganya caustic solution pamoja na mafuta. Mafuta nayotumia siku ya leo ni mafuta ya mise ambayo yana asili ya kuganda. Hii caustic msikilizaji, nilitengeneza siku ya jana, nilitengeneza kutoka caustic soda kwa caustic solution. Then siku ya leo nikaipima kwa hydrometer. Lazima uhakiki kwa kutumia hydrometer. Ukihitaji haya yote msikilizaji, nimekuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho ni mkombozi wako wewe mjasiriamali ambao unatamani kufika mbali. Unaweza kuwa hauna kitu cha kufanya, unaweza kuwa hauna ajira au umesoma lakini hauna kitu cha kufanya. So karibu sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Naitwa Mwalimu_Almasi. Namba zangu za simu nimekuwekea pale, ili kwamba kama utakuwa na uhitaji basi hakuna tatizo lolote, utanipigia simu kuhitaji kitabu au mafunzo kutoka kwetu LODNESS. Hii hapa ni glycerin msikilizaji, ninaweka kwenye sabuni ya mche. Msikilizaji, kumbuka kwamba sabuni ya mche ukitengeneza katika ubora mzuri kwa kuzingatia vipimo, hata mtumiaji anapokuwa anaitumia anajisikia vizuri, lakini inakuwa inachelewa kuisha. Lazima tuweke glycerin, pia lazima tuweke sodium silicate, lazima pia tuweke hiyo perfume ambayo tunaiweka hapo. Sodium silicate inatusaidia nini? Sodium silicate inatufanya tupate ule ugumu mzuri kwenye sabuni, lakini pia sodium silicate inasaidia ile sabuni isiishe haraka. Sodium silicate inasaidia pia kuchanganyikana vizuri kati ya kostiki na mafuta. Sodium silicate pia inatusaidia kupata matokeo mazuri ya kupunguza ile ratio ya kemikali ambayo ipo katika sabuni yako ili isiweze kumwathiri mtumiaji. Baada ya hapo, box letu liko tayari na tunakuja kumimina mkorogo wetu wa sabuni. Tutamimina huku kwenye hili boxi. Baada ya hapo basi tutaacha mpaka itakapoganda. Siku ya kesho tutakuwa kwenye zoezi la ukataji. Kwa hiyo karibu sana, subscribe ili siku ya ukataji basi uweze kupata video hii ya ambayo inaonyesha namna ya kukata sabuni za miche. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali kwetu sisi ni ajira. Na wewe pia unaweza ukatengeneza sabuni zako aidha za nyumbani, za sokoni au production kubwa. Unaweza ukaanzia chini kama hivi. Hata siku moja ukamiliki kiwanda chako ukiwa na experience kubwa ya kuzalisha bidhaa hizi za viwandani. Mambo gani ya kuzingatia msikilizaji? Naomba uingie darasani kwetu kwa kupitia hizo namba za 0783500971. Sema mwalimu nahitaji mafunzo, mwalimu nahitaji kitabu, kati ya chochote ambacho nahitaji kutoka kwetu, tutakusaidia. Karibu pia usubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, na video inayofuata ni video ya ukataji wa sabuni hizi za miche. Kwa karibu sana katika madarasa yetu kupitia WhatsApp, hizo namba ambazo zinaonekana hapo, au karibu kujipatia kitabu chako cha ujasiriamali.